Nisha mwanangu, sasa tusipoteze muda.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Nisha naye na penzi lake kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe, kashawambia wazazi wake, yeno kashapenda mwacha take asitake.
Chukua mwanangu, linde ndoa yangu. Shika kunywa. Kunywa mwanangu. Jitahidi kunywa Nisha. Nyamaza usilie basi, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Hapana mwanangu, usifike huko. Hapana, usifike. Taratibu. Pole. Nyosha mguu, nyosha mguu. Pole mwanangu, jitahidi. Wewe. Mwanangu, pole. Nyamaza. Nisha.
Kijiko cha kukorogea chai, kijiko Mission Town, oya mgaigai.
Mambo kipenzi.
Oh, ndugu wangu, za siku.
Nzuri za mihangaiko.
Upo wewe?
Nipo.
Mbona umepotea sana?
Nipo, hali ngumu tu ya maisha.
Usisingizie majukumu.
Ndugu wangu, nimekuja hapa na shida ya dawa maumivu.
Dawa za maumivu tena? Unauma?
Si bora hata ningeumwa. Shemeji yako.
Shemeji, una shemeji ndugu wangu siku hizi?
Sasa ndugu yangu umri huu nikwambie sina shemeji, sitakuwa nakudanganya.
Basi tunafichana siku hizi ndugu wangu, au sio?
Japo kivuruge lakini shoga yangu ndo wa kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo hapo hayupo sawa, niko naomba dawa ya maumivu.
Kuna dawa hapa itamsaidia kutumia na kupatia Vivian ambayo atakunywa asubuhi, mchana, jioni. Sawa mpenzi?
Sawa.
Atumie kwa wakati. Yeye atakaa sawa kabisa. Bahasha nazo zimeniishia ndugu wangu.
Usiwaze.
Hizi hapa 1000.
Aha.
Ngoja kuandikia hapa.
Yeah.
Sawa.
Asante shoga yangu. Sasa hapa mimi buku yako hata sikupi.
Haina shida, leo ndugu wangu tu.
Mimi ninachokitaka leo uje nyumbani ndio ufuate hela yako.
Ah, leo ndugu wangu haina shida.
Haya kipenzi, asante.
Haya, bye eh.
Haya, ngoja tumpekee sijakafa.
Salimia shemeji huko.
Haya, poa.
Haya.
Pole kaka. Pole mwanangu. Banisha! We Banisha!
Ha?
Wewe njoo bwana. Haya ndio ulikuwa unataka. Na ndio ashakuwa.
Sumbuliwa na tumbo.
Wewe ulisemaje tufanye nini? Ulisema tumpe dawa huyu atoe mimba.
Sikiliza bwana, acha ujinga wako bwana. Wewe mbona uko mpumbavu hivyo? Mimi nilikwambia umpe dawa ya kutoa mimba tu. Sikukwambia umpe dawa ya kumuumiza hivyo. Mimi nilikwambia umpe dawa umwe. Eh? Mbona unielewi wewe?
Kuna dawa utakayempa mtoto kutoa mimba afu akabaki salama?
Au ujinga bwana. Mimi sikukwambia hivyo. Mimi nilikwambia umpe dawa ya kutoa hicho kilichokuwa tumboni tu. Sio lengo langu kumuua mwanangu. Mimi ujinga, mimi mtoto wangu nampenda. Na ndio maana nikwambia huyu mimi ni mlinzi kama mamangu.
Pole mwanangu.
Sasa unafanyaje hivi?
Yaani baba Nisha unaniuzi. Pole mwanangu.
Pole pole mwanangu. Pole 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 pole. Basi mwanangu, basi pole. Pole, utapona mwanangu. Utapona mama, utapona. Sasa tunafanyaje? Eh? Ah, sikiliza. Lete simu, mpigie daktari haraka aje. Mpigie daktari.
Na hata sielewi hivyo mimi
Hebu ngoja. Mpigie. Mpigie. Fanya haraka. Basi mwanangu utapona.
Eh, halo. Dokta.
Basi pole mwanangu utapona.
Dokta anasema yuko mbali.
Eh?
Yuko mbali.
Sasa unafanyaje?
Sijui mimi mwenzako kuchanganya.
Ah, jamani. Tunafanyaje? Mtoto anaumwa huyu.
Mimi nishachanganyikiwa mwenzako sielewi.
Jamani. Ngoja basi, kuna daktari mmoja pale. Hebu tafute mlango naye. Eh? Halo? Daktari, samahani. Nakuomba sana ufike nyumbani kwangu. Haraka sasa hivi nakuomba. Binti yangu anasumbuliwa na tumbo limemkamata kweli kweli. Tumbo tu limemkamata sijui. Hata chakula mimi sikijui jamani. Ghafla tu nakuomba nisaidie unistiri. Nakuomba sana. Haya, asante, nakusubiri. Basi mamangu utapona. Daktari anakuja. Umesikia? Basi mwanangu, nyamaza. Daktari anakuja mwanangu. Anakuja mwanangu utapona. Nyanyua. Shika. Shika. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Basi pole, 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 pole. Pole. Basi, basi. Pole.
Pole.
Atakuja daktari sasa hivi, utakuwa basi. Jitahidi, jikaze.
Tulia basi, tulia. Tulia.
Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba, pateni anatoa namba. Anajiona mwamba, we kutwa kucha visanga. Aya.
Karibu daktari. Karibu.
Vipi Mama Nisha? Yaani?
Mwai, nenda basi, nenda kama mgonjwa. Nenda, wa huko.
Mbona?
Karibu dokta. Pole mwanangu.
Mama Nisha.
Be.
Vipi? Mama Nisha.
Be.
Vipi mtoto ana nini?
Tumbo.
Nisha. Vipi mama?
Mama ananiua.
Una nini?
Mama ananiua mama.
Pole mwanangu.
Mbona mtoto anasema unamuua Mama Nisha?
Dokta, unachokiongea hapa kiwe siri. Naomba unisamehe.
Kwa nini?
Nimemtoa mimba mwanangu.
Mimba? Mama Nisha, unamtoa mtoto mimba?
Ndio maana nikakuomba msamaha. Ina maana unisamehe siri baina mimi na wewe na baba yake.
Nisha muuaji.
Hapana.
Unajua madhara ya kutoa mimba? Unajua madhara ya kutoa mimba wewe? Umeniita kufanya nini?
Naomba unisaidie dokta, unisamehe.
Hapana, hapana. Nisha mama, mimi siwezi. Hapana, mimi siwezi. Sitaki kufungwa. Nina majukumu mengi Mama Nisha.
Dokta, ufungwe, naomba unisamehe.
Hapana, hapana. Unataka watu wanichukulieje mimi mtaani? Hapana.
Dokta. Dokta. Dokta.
Hapana.
Dokta.
Ngoja tusaidie.
Tusaidie dokta.
Ngoja basi, ngoja.
Naomba tusaidie.
Mama imekuwaje? Unasemaje?
Sitaki kesi mimi. Hapana.
Imekuwaje sasa ni kwani?
Nitafungwa. Sitaki, sitaki, sitaki. Niacheni niende. Hapana.
Ngoja basi basi.
Mama Nisha sitaki.
Tusaidie.
Kimetokea nini sasa mama, tuambie basi.
Tusaidie. Tusaidie.
Tunakuomba. Ngoja.
Tusaidie mwanangu.
Ngoja mama wangu.
Tusaidie.
Nakuomba tusaidie.
Nyie hamkujua kama kile kitendo ni cha hatari?
Nakuomba. Nakuomba mamangu. Ngoja nisikilize. Nakuomba nisikilize mimi mamangu. Mimi niko tayari kukupa chochote unachotaka. Nenda kamtibie mwanangu.
Nyie wazee mnajua mimi naaminika kiasi gani nyie?
Nenda. Sawa mamangu, nakuomba nisikilize, tusaidie mamangu.
Naenda kuifanya hii kazi kwa heshima yenu na kwa sababu nishaingia humu ndani, sina jinsi.
Ndio. Asante. Nashukuru.
Ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini. Zezumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini. Ana mambo ya wanawake, Zungwa Zumai. Fatuma ndo mke wake, Zungwa Zumai. Akaona pando pili wake.
Basi basi, Nisha, utapona, utapona, sawa? Utapona, utapona. Unasikia? Sawa mama?
Pole.
Pole pole Nisha. Pole pole mama.
Pole mwanangu.
Mama Nisha.
Ndio.
Vitu vya hatari sana unafanya jamani.
Pole. Dokta kwanza mtibie tu.
Pole, utapona. Mimi namtibia atakaa sawa kabisa.
Sawa.
Nisha, subiri, subiri mama, subiri.
Tulia basi.
Ah, subiri. Huko kuna maumivu makali sana.
Pole mwanangu.
Sasa hapa ngoja nimchome sindano ya maumivu alafu niwapatie dawa ya kusafisha. Sawa eh?
Sawa daktari, sawa daktari.
Kuna dawa ambazo nakuandikia amoxicillin na nyingine pia nitakuandikia kwa ajili ya kumsafisha.
Ah.
Ngoja nimchome sindano tu ya maumivu.
Ah.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, yekabali yao ana.
Maanisha? Baba Nisha, ondoa hofu, mtoto wako saizi anaendelea vizuri.
Asante.
Punguza jaziba, mimi niko pamoja na nyinyi, mtoe wasiwasi. Sawa Mama Nisha?
Haya, asante mwanangu.
Ah, sawa.
Mungu akujalie mwanangu.
Ah, kuweni makini naye.
Haya.
Ah, lakini msirudie tena hicho kitendo mlichokifanya.
Basi
Unaona mmetaka kuniweka hatiani.
hapana.
Mnamkosa mtoto hivi hivi.
Nakushukuru daktari.
Nasikia Baba Nisha?
Asante.
Mnaweza mkampoteza mtoto.
Nakushukuru mama. Asante sana.
Msirudie tena.
Haya, asante.
Haya, asante.
Nitakuwa nakuja kumuona.
Haya.
Haya.
Karibu sana.
Ah, baki salama.
Karibu sana. Karibu sana daktari wangu. Nakushukuru sana kwa kutusaidia.
Ah, hamna neno.
Haya, asante. Karibu tena.
Ah, mtihani. Maisha. Shiti ni kwa nisikia.
Mimi pressure ilishakuwa juu. Yaani nilikuwa naona kabisa naweza kumpoteza huyu mke. Ila vizuri.
Usingizi mtoto. Mume wangu. Hili lilikuwa balaa. Mwana kulizomola, mwana kulipata. Labda ukopeanaga na mashehe zenu huko. Kama kuna mtoto wa Arabu duniani. Baba mbaya wewe. Mbona ujibu?
Maisha.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao.
Leta kwa mtobo. Ndio.
Haitakuwa
Naomba kajengwa benki jamani.
Wewe hakuna kadi yako humu. Wewe kuna kadi yako.
Siwezi.
Siwezi ya mwizi. Siwezi umeona? Hivi vitu vyetu.
Mwanangu kala mimi nitafanya nini? Mungu wangu, maisha yangu ni kadi ya benki, simu yangu amechukua mimi. Wanangu, naomba mnirudishie simu yangu mimi. Nirudisheni simu yangu mimi wanangu.
Njiwa peleka salamu oh, kwa yule wangu
Acha wewe.
umueleze afahamu kwamba napata tabu,
Wewe.
hali yangu mahabubu,
Hala.
oh, malazi yananisibu.
Sibu. Hadi tena huyo waja ingia kwenye utabu wa babu wewe.
Karibu. Shoga yangu karibu.
Asante.
Shoga pata simu ukikalia tu ndo.
Kila siku nalaumu siji kukusalimia, leo nimekuja kukusalimia udugu wangu.
Lakini ndo umekuja siku mbaya, maana tutataka kupiga uombea. Niko natumikia ndoa hapa.
Kweli udugu wangu nao natumikia ndoa kwa mahadari.
Ngoja nikutambulishe kipenzi. Huyu ndo mpendwa wangu wa bara, maisha yangu, roho yangu, mume wangu mtarajiwa, nampenda sana. Huyu shemeji yako.
Mpemba.
Malizia mpemba wa bara.
Mpemba bara. Hatari! Pemba huyo. Bonge la bwana. So poa.
Hapana. Hujambo wewe shemeji wewe.
Ah, mimi si jambo shemeji yangu.
Ana naona atambulisha na dunia. Hapa mimi naeleza kwamba bwana wewe huyu shemeji yako.
Haya, kipenzi changu, mpemba wangu wa bara,
Niona kaya.
Nakutambulisha shoga yangu kipenzi.
Karibu shemeji.
Asante shemeji.
Umeridhika?
Haswa mpaka kuti.
Shoga yangu niambie.
Safi tu. Ngoja nikuache maana kuja siku mbaya hapa mpo kwenye mahaba yenu na mimi nimetokea. Maana kila siku nalaumu.
Na kweli shoga yangu, yaani umekuja siku mbaya kabisa, maana hapa hatuwezi kuongea wala siwezi kukusindikiza. Niko natumikia ndoa yangu.
Ndio. Haya, ngoja mimi nikuache basi.
Haya, karibu.
Nitakuja siku nyingine. Tuwe mimi na wewe tu tupige umbea.
Wewe tena.
Nimemisi hivyo vitu hujui tu.
Haya dogo, nasubiri.
Ah bwana, endelea kukaa na bwana na bwana.
Unamwangalia.
Hapana, maana napiga hapo. Naona kale imejamba. Wewe. Wewe.
Sawa.
Huyu bwana kwa wivu maana shakasirika.
Ndio.
Wewe si mwangalie tu wewe bwana. Ah, huyu bwana anakasirika. Niendelee hapo wewe. Mimi nitazama macho yule kwenye friji, mimi singetazama yule wewe. Mbele yako wewe haonekani mwingine.
Sitaki bwana.
Haya, tulia. Sasa kande wewe. Yaani wewe ndio yule wafahamu nani wewe? Yaani wewe tetelewe tetelewe. Chombo changu mimi najilisha, swaifahamu ngoma.
Nipe laza.
Wajivutie mshipi ndani, kole kole mie najilia.
Bibi wangu inabidi umpeleke studio. Unaweza kuwa.
Haswa. Oh. Basi mapenzi siku zote yawa matamu sana. Hapa kama ingekuwa tuko kule kwetu wale yule ndugu yangu yule ningetamani nitoa roho leo. Wakati nitaka kuelezea pembeni. Kwa nini ya kila siku nilifika jamani hapa wewe? Okay. Yes. Yes. Let's go. Let's go.